Sauti za watu wamekutoa tu. Ibada kwa siku nne, kila siku Jumatano ibada, Ijumaa ibada, mara maombi. Utafanya kazi saa ngapi mpendwa? Unajua tafute pesa eh? Unaona kazi saa ngapi mpendwa? Kama ikiwa Ijumaa ibada, Jumatano ibada, Ijumaa ibada, maombi. Wewe natafuta pesa. Mpendwa wangu, wokovu wa kwanza hivyo. Wokovu wako haukuwa hivyo, umeshaharibiwa. Wokovu wako haukuwa hivyo kabisa. Jipambanue vizuri tu. Sauti iliyokutoa hapo kutoka chini ni sauti nyingine, sio sauti ya Mungu mpendo wangu. Wokovu wako wa kwanza hivyo, ulikuwa na bidii katika Bwana. Ulikuwa mfungaji mzuri, leo ufungi tena. Nini shida? Sauti ile ya sauti za mafanikio zimekuondoa. Nimekwambia sauti zote zina maana. Sasa hivi ukiona huku na sauti sio paka itoe sauti, hata kuona kwa hivi tu sauti inaunda ka sauti tu kwamba nina pesa, nina magari. Angalia mchungaji, alikuwa mwombaji mzuri mchungaji. Sasa hivi tena hawezi kufunga na kuomba. Yuko busy na vikao. Askofu alikuwa baba mzuri, lakini leo yuko busy na vikao. Sasa tunakufa, yuko busy na vikao tu. Sauti zinamsumbua za uongozi. Sauti inamtawala ya mapenzi. Sauti inamtawala ya hasira. Sauti gani inakutawala ndugu yangu? Sauti gani inakutawala? Tumaini lako limeharibiwa. Ulikuwa mcha Mungu mzuri mno. Ulihofu sana katika ibada. Ulimtegemea Mungu pakubwa mno. Uliona vyote vinapita, lakini neno la Mungu halipiti. Uliliamini, lakini leo mbona hilo tumaini huna tena? Hilo tumaini mbona huna tena? Hezekia alipoambiwa kauli akasema hapana. Akalia, akalia akaenda kwa nabii Isaya. Sasa akasema msilie, Bwana atajibu. Manake huyo alikuja kuondoa tumaini kwa Hezekia na kuondoa tumaini kwa watu. Lakini angalia vizuri hapa. Hezekia kama asingelikuwa na moyo wa tumaini, angeaibika. Akaenda kwa Mungu kulia kwa Mungu. Kwa nabii. Nabii akalia kwa Mungu, majibu yakatoka. Tumaini limepotea ndugu yangu. Kanisa limepoteza tumaini sana. Nini? Anasema kwamba kwa uvumi wa bahari hata nchi kutikisika. Leo tunasikia habari ya Ukraine. Yuko ni Europe huko, Ulaya, lakini Mtandaimba, Mzanaki, sijui Msukuma, sijui Mkuria, sijui Mfipa anateseka na vita Ukraine. Nini? Sauti tu. Tumaini linapigwa tu. Kwa hiyo sauti ipi inakutawala? Itakuamulia. Sauti inayokutawala ndio inayokuamulia. Ndio inakufanya uvae hivyo, uishi hivyo, uongee hivyo, ukae hivyo, usimame hivyo. Ni sauti iliyo ndani yako. Ndio maana ukienda kuvaa nguo, sauti nyingine inakwambia hii haifai. Shafiku sio kitu. Unafungua kabati, fa, shika nguo na hii nguo haifai, tupa chini. Sauti inakutawala ndani yako hiyo. Hii nguo haifai, tupa chini. Unavaa hii, hii hamna, naacha. Hii hamna. Sauti inakutawala ni ipi? Sauti inakutawala. Ndio hiyo inakwambia pika ugali. Leo usipike nyama. Pika ugali na matembele. Sauti. Ndio imeamua ule chakula hicho. Sauti ndio ndani yako. Inakwambia achana na huyu, usimsalimie, hafai. Unamdharau mtu. Nini nini? Sauti inakwambia ndani yako huyu achana naye hafai. Ni sauti iko ndani yako inakwambia huyu hafai. Sauti, hamna kitu kingine. Ndani yake ina neno. Kwa hiyo angalia sana sauti unasikia. Hakuna sauti isiyo na maana. Sauti usikiazo maishani mwako, elewa kwa chanzo cha maagizo mengi ni sauti. Unatii kwa sababu ya sauti. Sasa nani unayemtii? Nani unayemtii ndugu yangu? Nani unayemtii katika maisha yako? Mbona unatii sana mambo ya wanadamu kuliko ya Mungu? Sauti hiyo unaisikia si ya Mungu. Inakusikilizisha sivyo haki. Washami walisikilizishwa vishindo. Shetani anaanza kubadilisha maneno, akabadili hapa hapa maneno yakabadilika. Yaani ndio maana mtu mwingine anakuambia habari, anasema vile umemtukana. Umesemaje? Ndio kama sema tu habari yako. Safi habari. Panika hapa. Yaani shetani anaweza kubadilisha maneno. Yaani hapa anapoongea kama sina nguvu ya Mungu hatafika hapa, inabadilika. Sauti. Sauti kidogo imsababishe Hezekia apoteze ufalme. Kudhoofisha kazi ya Mungu kwa kuja kwa njia ya sauti. Na vitu vingi kanisani vinaharibika sababu ya nini? Ya sauti. Sauti zote. Sauti zote ambazo unasikia zina maana. Hakuna sauti ambayo haina maana. Hakuna sauti ambayo utaisikia itakosa kuunda kitu ndani yako. Sauti zote unasikia zinaunda kitu ndani yako, zinaunda taswira, zinakupatia picha mbele, picha ya kushindwa, picha ya kusimama. Nini tatizo? Sauti. Ndio maana nasema kwamba msikilize Bwana Mungu wako, sikia e Israeli, maanake utege sikio lako lisikie Mungu anasema nini ndani yako. Na mimi nakuwazia mema, ni Bwana Mungu nakuwazia mema siku zenu zote. Pia nasema kwamba nitakushauri jicho langu likikutazama, asema Bwana wa majeshi. Sema kuna Biblia bana, kitabu cha Zaburi, andiko hili mimi wangu nalipenda mno. Hebu nikushare na wewe. Zaburi 37 kwanza ile mstari wa 4. Anasema hivi, nawe utajifurahisha katika Bwana, kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana. Maanake upunguze kuongea mbele za Bwana. Punguza kusema sema. Maanake uweke lijamu, mwana wa Mungu. Weke lijamu kinywani mwako. Weka lijamu. Ukae kimya mbele za Bwana. Mcha Mungu ni mtulivu. Lakini sauti inayokutawala ni ipi? Kama sauti ya Mungu ikutawali, huwezi kukaa kimya mbele za Bwana. Hata kanisani huwezi kukaa kimya. Huwezi. Sauti inayokutawala ndio itakuamsha kwenye kiti. Hakuna. Watu wanaongea, wewe una hamaki tu. Hamna. Nini tatizo? Sauti ndani mwako. Kama ni sauti ya Mungu itakwambia hapo nyamaza, itakwambia hapa kemea, hapa onya, karipia. Sauti. Hasa ndani yangu, mpendwa wangu, ni sauti gani inayokutawala maishani mwako? Sauti gani inakutawala kazini kwako? Sauti gani zimekuzunguka? Zina uwezo mkubwa kukuharibu. Wana wa Israeli waliharibiwa na sauti, wakashindwa kufika Kanaani, wakafa wote wale mamilioni ya watu kule. Lakini nini? Kalebu na Yoshua tu waliingia kule. Sababu gani? Sauti zao zilipotoka zilitangaza ukuu wa Mungu. Sauti za Yoshua na Kalebu zilitangaza uwezo wa Mungu, lakini sauti za wengine hawa hazikutangaza ukuu wa Mungu. Mungu anataka umsikilize yeye na umkiri yeye katika njia zako zote, afu ukae kimya. Sasa epuka, mpendo wangu, epuka kusikia kila jambo. Epuka. Ndio maana kanisa la Mungu limekosa nguvu ya Mungu, sababu tunasikiliza vitu vingi mno. Tumehamisha dunia, tumeleta kanisani. Kwa hiyo tumeshindwa leo, yani leo kanisa la leo, kanisa limeshindwa kuibadili dunia. Baada yake dunia imebadili kanisa. Mavazi, misemo, mazungumzo, ibada, yote kanisa imeharibiwa na nini? Sauti. Na duniani imekuwa kubwa mno. Niseme ndugu yangu, hebu angalia sauti gani inakutawala maishani mwako. Sauti gani inakutawala? Pambana kuondoa sauti inayokutawala. Wana wa Israeli hawakufika Kanaani sababu walisikia sauti tu za wale 10 wakapigwa. Wana wa Ashuru walipigwa kwa sababu ya sauti tu, wakakimbia wakaacha kambi. Watu, sauti tu. Tunamwona Elizabeth anapokea sauti tu, mtoto analia tumboni. Sauti gani inakutawala ndugu yangu? Sauti gani inakutawala maishani mwako? Hebu shughulikia sauti inakutawala hiyo, si ya Mungu. Na kama ni ya Mungu itii sana. Sauti gani inakutawala katika maisha yako? Sauti gani inakuendesha? Sauti gani inanena kwenye akili yako kila mara? Inakuundia picha gani hiyo sauti? Inakutengenezea taswira gani wewe maishani mwako? Taswira gani? Sauti hiyo ni ya namna gani? Basi nikaombe Mungu akusaidie ndugu yangu, na upate neema ya kujua kupambana sauti na kutawala ni ipi. Singine inawezekana ukawa na sauti hujui kama ndio inakutawala. Unasema kama sisi ukoo wetu ndivyo ndivyo, kumbe ni ukoo wa kuhamaki hamaki tu. Watu zipo koo zingine ni wakali wakali, hadi sasa ukali ukali, hawana amani. Sauti inakutawala ni ipi? Sauti gani inakutawala ndugu yangu? Sauti gani inatawala moyo wako? Sauti gani inatawala masikioni mwako? Inatawala ni ipi sauti inatawala? Basi niombe kwa Mungu akutetee, akupiganie, akusaidie Mungu, akupe kujua sauti yake na akuondolee sauti zake zote zile chafu Sauti zote zile ambazo zitoke, sauti zote zile zitoke, akuachie sauti nzuri, sauti yenye amani, ili upate kumjua yeye. Na mwisho wa siku tufike Yerusalemu mpya tukiwa na sauti ya Bwana Mungu wetu peke yake akitutawala. Anasema kwamba kondoo waijua sauti ya Bwana wao, ya mchungaji wao. Yatupasa tusikie sauti ya Yesu tu, ndio sauti ambayo tunapasa kusikiliza, si sauti nyinginezo zote zile. Inatupasa tusikie sauti ya Yesu tu, inatupasa tusikie sauti ya Yesu. Lakini leo kuna watumishi wa Mungu hapo wengine wanataka wao wasikilizwe sana kuliko hata Mungu, wanataka wao waabudiwe, yani wao ndio wasikilizwe sana kuliko hata Yesu. Hata kama mtu amepewa sauti ya Mungu, anakwambia si ya Mungu, mpaka mimi niseme. Wewe ni mtumishi wa Mungu tu, wewe ni mtumishi. Sauti ya Mungu kwa hiyo mshirika wako ni ya muhimu sana kuisikiliza. Mfundishe aijue sauti ya Mungu. Maana yake kuna mambo mengine ni personal, sio kila mtu atajua. Mengine upaswi kujua hata wewe mchungaji. Kwa nini? Muulize Samueli na Eli. Mungu Samueli akienda kuomba pembeni, huko huko Mungu anamtokea. Maana yake kwa nini Mungu asipite mbele Samueli, mbele ya Samueli, mbele ya Eli? Hapana. Watumishi wa Mungu, tufundishe kanisa la Bwana wajue kupambana sauti, halafu watawaliwe na sauti ya Yesu Kristo kama mchungaji wetu mwema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako, maana kweli Kristo, ziko sauti nyingi sana duniani. Sauti ni nyingi mno Mungu, zina vitisho, zina majonzi, zina huzuni. Sauti nyingine Baba zitatuletea madhara makubwa sana, lakini kwa damu yako ya thamani Kristo Yesu inafuta makosa, inafuta Mungu. Na achia nguvu ya Roho Mtakatifu, damu yako Yesu ishuke kwa huyo mama, kwa huyo baba, kwa huyo kijana, ikakwangue sauti zote chafu na zikamata na kuziondoa katika fikra zake, na zichomwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninazichoma kwa moto sauti zote Yesu za vitisho, sauti za vishindo ya mienge, mishindo ya kukata tamaa, masauti ya kusema kama hakuna ndoa nzuri, sauti ya kusema kama hakuna amani, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mama Bwana amevunjwa moyo kwa sababu ya sauti tu Mungu, nasema hapana katika jina, hapa, katika jina la Yesu nazikamata sauti zote kwa huyo mama, kwa huyo baba, nazifunga zote na kutupa kuzimu, naziondoa katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, ninakamata kwa damu yako Yesu. Tusaidie Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Tutetee Mungu wetu, tupe neema Bwana ya kujua sauti yako Mwokozi, ili Mungu tuzidi kuwa nzuri machoni pako Mungu. Ni pale ambapo Bwana tutasikia sauti yako Mungu ikisema na sisi hata katika ndoto, tupate kuielewa Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi, tusikie sauti yako, tupate kuielewa, tupate kuitambua Mungu, maana Bwana tunamwona Samueli hakujua sauti yako, akaenda kwa Eli. Kama Eli asingekuwa nia nzuri Mungu angempotosha Samueli, lakini akasema hapana, nenda kwa Mungu. Tupate viongozi ambao Mungu watusaidia kuturudisha kwako Mungu, kwamba tusikie sauti ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa huduma hii, mtumishi wako mlinde katika familia hii, itunze na kuilinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu.